Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa majina anaitwa Jaramogi Obondo. Katika ile maswala ya kuongeza muda mwaka, ile extension ya rais kukaa kwa mamlaka kwa muda wa mwaka 7 ni kasoro ambao haionekani mzuri katika nchi. Demokrasia inafaa mtu kufanya mwaka 5, mwaka 5. Hii mwaka 7 tunapinga na haifai hata kidogo katika jamhuri yetu ya Kenya. Ya pili, kuna zile ahadi ambapo zinaletwa, viongozi wa serikali wanaongeleza ahadi na ahadi vile wanasema hazitimizwi. Sasa tungependa ahadi wakati zinapoongelezwa, kiongozi anapoongea kuhusu ahadi inafaa watimize. Kuhusu hii siasa ya ile maneno ya kusema kwamba katika chama yetu, mfano katika chama cha ODM, hii shida ya kuchukua wanavyama, kununua wanavyama, kutongoza wanavyama kurudi kwa chama ya utawala ni udikteta ambayo haistahili kufanyika. Tena ni njia moja ya kuua demokrasia katika nchi yetu na Afrika kwa jumla. Ukiwa mwanachama ya UDA, kaa kwa UDA. Ukiona mtu anagonga, ananunua watu, inaonekana kwamba chama inayotawala kwamba haina nguvu, kwa sababu haja gani kuua demokrasia na kutangaza kwamba demokrasia ipo, haifai. Kwa hivyo mimi kitu nilikuwa naomba mwaka 5 katika uchaguzi wa rais iwe mwaka 5, hiyo ndio itatusaidia. Alafu pia yale yote yanazungumziwa, ahadi yote itimizwe. Hakuna mtu anajui kwamba Kenya iko na deni, lakini sasa inafaa watu waelezwe deni inalipwa namna gani. Hayo tu ndio na maneno yangu, sina maneno mingi. Mimi ni Jaramogi Obondo, mwaka 5 tosha, sio 7 kwa vile viongozi wanasema. Alafu pia ahadi mingi bila kutimiza pia haifai. Kununua wanachama hii kama hii watu wa wabunge ni njia moja ya kuharibu demokrasia katika nchi yetu na Afrika. Mfano kama sasa hii chama kama hizi vyama, wakati chama kubwa inaponunua vyama, lengo lake ni nini? Si ni kutawala watu na udikteta. Hiyo udikteta tufukuze mbali. Asanteni sana.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.